Leo siku ya Alhamisi sawa sawa na tarehe 13 mwezi Agosti iliyoafikiana na mwezi 23 Dhulhijja. Tunaendelea kitabu chetu Risalatul Muawana ambayo ni katikati ya fasulu uko chini ukurasa wa 30 hapo. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin salatan tukhrijini biha min dhulumatil wahm wa tukrimni bi nuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lam wala na'lamu anta al-alamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'limi wa tadhakura wa tadhkiri wa nafwa al-intifa' wa fawdha amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal barakat nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallama wa alihi wa sahbihi ajma'in wa natawassal barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين. Wa alaika bibirri alwalidaini, jilazimishe kuwatenda wema wazazi wawili, jambo ambalo halipo zama hizi. Wa alaika bibirri alwalidaini, jilazimishe kuwatenda wema wazazi wako wawili. Fa innahu, hakika kuwatenda wema wazazi wawili, mina aujabil wajibat, ni katika nyajibu mno za zilizo wajibu. Mina aujabil wajibat, ni katika wajibu mno katika zilizo wajibu. Wa iyyaka wa ukukahum, tahadhari wewe na kuwafanya vibaya, ukukahum, kuwafanya vibaya, kuwatenga, kuwapuza. Fa innahu, hakika kuwapuza, kuwafanya vibaya, min akbaril kabairi, ni miongoni mwa kubwa ya madhambi makubwa, au kubwa mno la madhambi makubwa. Wahadhari wa iyyaka, tahadhari wewe, wa ukukahum, na kuwafanya vibaya, kuwachukiza. Fa innahu, hakika kuwachukiza, min akbaril kabairi, au kuwafanya vibaya, ni miongoni mwa kubwa mno ya madhambi makubwa. Wakala taala, na amesema Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, wakadha rabbuka, amehukumu bwana wako, amewajibisha bwana wako, alla taabudu illa iyyahu, usimwabudu isipokuwa yeye mwenyewe Mungu. Wabilwalidaini, pia amehukumu, ameamrisha wazazi wawili, ihsanan, kuwafanyia wema, kuwatendea wema. Al-aya, akimilil aya, kamilisha aya hiyo. Walati, na lile ambalo ele vizuri, baadaha linakuja baada yake, walati baadaha, na aya ambayo inakuja baada yake pia. Wakala taala, anishkuri li, kwanza mwanadamu unishukuru mimi Mungu kwa vile kukuumba wewe ni Muislamu, ni mwanadamu. Ningelikuumba nyoka, ningelikuumba chui, ningelikuumba simba, lakini nikakuumba mwanadamu. Hilo pia ushukuru. Kisha Muislamu sawa, wakafaa bihi minima. Pia waliwalidaika, kisha na wazazi wako wawili washukuru kukuzaa wakakulea vizuri. Wangeweza kukuchinja wakakuzika mzima, lakini wasifanye hivyo, wakashikamana na toa ya Allah wakakulea vizuri. Fandhuru kaifa, tazama sasa, fandhuru, tazama, kaifa karana al-amra bil ihsani ilaihima, amekutanisha Mwenyezi Mungu amri ya kuwatendea wema wazazi wawili akaikutanisha bitauhidihi, na kumpwekesha kwake yeye Mungu. Asemaje? Anishkuru li, kwanza nishukuru mimi, waliwalidaika, kisha wazazi wako wawili. Kwa hiyo kila utakapomshukuru Mungu alafu na wazazi wako wawili. Fandhuru, atazama, kaifa karana, vipi Mwenyezi Mungu amekutanisha al-amra bil ihsan, amri ya kutenda wema, ilaihima, kuwatendea wema wazazi wawili, akaikutanisha bitauhidihi, na kumpokeshea Mungu. Sawa. Pia washukurihima, na kuwashukuru wazazi wake wawili, na wazazi wako wawili akakuunganisha bishukurihi, na kumshukuria Mungu. Washukuruhuma, na kuwashukuru kwao wazazi wawili akakuunganisha bishukurihi, na kumshukuria Mungu. Mwanaelewa vizuri? Alla taabudu illa iyyahu wa bilwalidaini. Kwa hiyo kila utakapompokesha Mungu na wazazi wawili, usiabudu ila Mungu, umeelewa vizuri, alafu wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili watendee wema. Kwa tauhidi ya Mungu haitakaa vizuri isipokuwa na wazazi wako wawili wawatendea wema. Hilo la kwanza. Kisha akakutanisha, umeelewa vizuri, kumshukuru yeye Mungu hakutatimia ila pamoja na kuwashukuru wazazi wako wawili. Washukuru kaulan wa fila. Nani anafanya hivyo wakati huu? Nani yuko tayari hivyo? Ni mtihani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fa alayka bitighai maridhatiha, Jilazimishe kutafuta radhi za wazazi wako wawili. Fa alaika, jilazimishe Muislamu bibitigha, kutafuta maridhatihima, radhi zao, wamtithali amrihima, na kufuata mambo yao, wamtithali amri, na kufuata mambo amri zao, ma lam yakun masia, muda wa kuwa hiyo amri haikuwa ni masia, ma lam yakun masia, muda hajakuwa ni masia. Wajtinabi nahayihima, na ujiepushe na makatazo yao, wajtinabi, na kujiepusha na makatazo yao, ma lam yakun twaa, muda wa kuwa sio twaa, ma lam yakun twaatan wajiba, muda wa kuwa sio twaa iliyo wajibu. Mwanaelewa? Lakini pia wa itharuhuma, na uwatangulize wazazi wawili, ala nafsika, saa ingine nafsi yako pia uiache nyuma kwa baadhi ya mambo, uanze wazazi wako ndio sawa. Watakidim, na kutanguliza muhimmatihima, mambo yao yaliyo muhimu uyatangulize, ala muhimmatika, kuliko yaliyo muhimu yako. Ndio ile hadithi ile ya mtu kuwa hanywi maziwa, hauzi maziwa, hampi mwanaye maziwa mpaka ahakikishe wazazi wake wawili wamekunywa maziwa hayo. Siku akapata mtihani, kapeleka maziwa kwa wazazi wake, bahati mbaya fika wazazi wake wamelala, wamepumzika. Bwana mkubwa yule alifanyaje? Alikaa na jagi lake la maziwa na kiriba chake cha maziwa mpaka walipoamka. Kule watoto wagaragara na njaa, wafana njaa, wamekuja matajiri na matanki yao watakaonunua maziwa, hawezekani kuuziwa, akosa na hela. Lakini yote ibtigha maridhatihima, akitaka radhi za wazazi wake wawili. Je, mtoto yule kapata faida kiasi gani? Kapata wema kiasi gani? Je, mimi na wewe leo Muislamu twaweza? Inshallah Mungu atuafikishe, vinawezekana. Ni kukubali kwamba Muislamu ni mukallafi, Muislamu ni mwenye kukalifiwa na sheria, Muislamu amekaliwa juu na sheria. Ukikubali hilo, kila kitu kitawezekana. Lakini endapo mwenzangu hauko hivyo, waona Uislamu uko chini, we uko juu, hapo hakuna kitakachowezekana. Elimu yako iko mgongoni, mwenyewe uko mbele, utaitumia ukiona watu wamekaa utoe wadhi tu, lakini ukiwa peke yako wewe na Mungu uitumii, shauri zako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini Mungu atujalie Uislamu utukalifishe, ukae juu yetu, elimu zetu zikae mbele yetu, zituelekeze, pitia huku, aya yasema hivi, hadithi yasema hivi, na wewe na kule kule nakotokana na hadithi. Lakini vinginevyo kama hadithi na aya ziko huku mgongoni, sisi tuko mbele, in mtihani, matatizo. Sawa. Wa minal huquq, na ni katika kuwafanya vibaya, ni katika kuwaudhi. Melo mzuri wazazi wawili, antuudhiyahuma, ni kuwaudhi wazazi wako wawili. Wa minal huquq, ni katika kuwafanya vibaya wazazi wawili, antuudhiyahuma, ni kuwaudhi, bimani ima, kwa kuzuilia kile ambacho tastatiu, unakiweza, iswaluhu, kukifikisha, iswalahu, kukifikisha, minal maarufi ilaihima, nako ni kuwatendea wema. Usiokoona kuwaudhi mpaka kuwaudhi, kuwatukana, kuwapiga majikofi, kuwafanyaje, pengine usiweze, utaogopa watakupiga, watakufanyaje, umeelewa? Lakini kuwaudhi ni kule kuwanyima, kuwatendea wema, ndio umewaudhi. Wewe ushakunywa chai asubuhi na mkeo na watoto wako, alhamdulillah. Je, babako kanywa? Wajua kanywa? Na kwa nini hujui? Na kwa nini hutaki kufuatilia? Na ndio mwanao mkubwa yule babako na mamako. Hili ambalo tuna makosa nalo sote zama za sasa hivi. Kwa sheria haitaki hivyo, Mungu hataki hivyo. Wa minal huquq, ni katika kuwafanya vibaya mno wazazi wako. Antudhiahuma, ni kuwaudhi. Kuwaudhi vipi? Bimani ima, kulizuilia lila ambalo tastatiu, wewe waweza, iswalahu, kulifikisha, minal maarufi ilaihima, nako ni kuwatendea wema, waweza, alafu usiwatendee hivyo, ndio umewafanya vibaya. Isijekaa kwa tafuto kuwafanya vibaya kule kuwaudhi, kuwabughudhi, kuwatukana. Haa, wako wazazi pengine kama babangu mimi, ukimudhi atakupiga sasa hivi, na umri wangu unapigwa mimi, nikileta kukosa adabu pengine utamuogopa, hutuweza kumuudhi. Lakini kuna kumuudhi kule kutomtendea wema, huku ndio maudhi makubwa aliyojificha ambayo wengi tunayo sasa hivi zama hizi. Kwa hiyo inshallah tuamkeni kwa kufuata hadithi na Qur'ani inavyotaka, tuwatende wema wazazi wetu, tusiwaudhi. Sawa? Kwa hilo kutowatendea wema ndiyo kuwaudhi. Sawa jamani. Fakaifa bitaqtibi lwajhi walintihari lahuma, vipi kuwakunjia uso, walintihari lahuma, na kuwakemelea. Hili ni jambo kubwa. Ndio kuna kiasu njali na kiasu na hafi. Watu usulul fiqh anasema kama kumbe kutomtendea wema tu nkumuudhi. Je, uko kumuudhi kwenyewe sasa kakutuma kunjia uso, bana mimi baba amechoka. Je, utapata lipi?
Kwa Mungu. Na kumkemelea nini baba bwana wewe hujui mambo ya kisasa baba wewe bwana wewe hujui ulimwengu ulipo baba huu. Baba yako hajui ulimwengu, wewe ndio unajua. Wewe na yeye alotangulia ni nani? Kukosa adabu kwa kiasi gani huko? Tuko katika zama hizi ambao kisha mtu ajua IT, mtu ajua sijui internet, yeye ndo ajua sana. Wajua nini wewe? Huna unachokijua, alokutangulia kakutangulia tu, utamshinda pumzi tu, lakini humshindi chengine chochote. Mwanaelewa? Lakini wa minal uquqi, na kirudia hicho, na miongoni mwa kuwatenda vibaya wazazi, wa minal uquqi, na ni miongoni mwa kuwafanya vibaya wazazi, antudhiyahuma, ni kuwaudhi, bimanima, kwa kuzuia lile ambalo tastatiu iswalahu, ungeliweza we kulifikilisha, minal maarufi ilaihima, miongoni mwa kuwatendea wema wazazi wawiki wawili hao, kisha usiwatendee hivyo, ndio umewaudhi. Fakaifa bitaktibi lwajhi, vipi kuwakunjia uso, waliintihari lahuma, na kuwakemelea, hili ni baa zaidi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wako wenzetu waweza paka kuwapiga wazazi wao, na kama hukumpiga wewe kapigwa na mkeo ndio umempiga. Wako watu wazazi wao washawapiga, wake zao washawapiga wazazi wao, na mtu akashindwa kutoa maamuzi mke huyo kumwacha, anaye mwenyewe bebi ampenda sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Twaelewana? Lakini haya, nyinyi mnakwenda kuoa nyinyi, shauri zenu. Kuna wengine mvingoba. Wakale salatu wasalam, amesema Mtume alayhi salatu wasalam, yujadu riha aljanna, hupatikanwa, yujadu rihul janna, irufaisha, hupatikanwa, itapatikanwa harufu ya pepo, min masirati alfi am, kutokea umbali wa miaka 1000. Min masirati alfi am, kutokea umbali wa miaka 1000. Wala yajiduha akun wala kati rahimi, wala hatoipata harufu ya pepo aku, mwenye kuwafanya vibaya wazazi wake wawili, wala kati rahim, wala mwenye kukata udugu, wala shaykhun zani, wala jitu jizima jizinifu, wala musbal izarahu, wala mwenye kuiburutisha shuka yake huyala kwa kibri, wala musbal au musbil, wala mwenye kuburutisha izarahu shuka yake huyala kwa kiburi. Innamal kibriyau lillahi rabbil alamin. Kasi menginevyo kiburi, ukubwa, kutakabari ni wa Mungu, si wako wewe mwenzangu. Hata uwe na nini, ukitakabari umejitia kitu ambacho si chako, ni kitu watu cha Mungu, ni sifa yatu ya Mungu, si sifa yako wewe. Uwe na elimu sana, uwe na mali sana, uwe na cheo kikubwa sana, haukuhusu ukubwa. Ukubwa wa Mungu tu. Mwanaelewa vizuri? Ardhi nitakaozikwa mimi ndio ile ile, utazikwa naye pale pale. Chukua mfano hizi najisi tu, mikojo ni ile ile, hakuna mikojo ya blue wala ya pinki, ni ile ile. Sasa fahari iko wapi? Kwa hiyo ubora mimi si bora, hamna chochote, ni kutojijua, kutokuwa na Uislamu vizuri tu. Waka alayhi salatu wasalamu anillahi taala, na amesema alayhi salatu wasalam Mtume anillahi, akimwelezea Mungu mwenyewe taala, hadithi al-Qudsi. Mwanaelewa vizuri. Lakini man asbaha maridhiya liwalidaihi muskhitan li, mwenye kupambaukiwa, maridhiya ni mwenye kupendeza, liwalidai au ni mwenye kuwafurahisha, ni mwenye kuwaridhisha, liwalidai wazazi wake wawili, muskhitan li ni mwenye kunchukiza mimi, fa ana anhu radhi, mimi pia mmejisamee. Mungu asema mimi mmejisamee, mimi anhu radhi, mimi ni radhi naye mtu huyo. Yeye angalia leo, nani ambaye anashughulika kutafuta radhi ya mzazi wake? Ile kumwambia tu baba yangu waniridhia, baba mimi ndo naondoka hapa, waniridhia. Mtu pia hana nafasi hiyo, yuko bize. Lakini mimi nakufundisha, kila unapokutana na baba yako, unapoagana na baba yako, wewe ambaye yuko Tanga, baba yako Mweza, baba yako yuko Kondoa, siku wamwaga, mwambie baba, mimi nenda zangu madrasa, nenda zangu kusoma, nenda zangu Tamta, mimi nenda zangu Mombasa, nenda zangu wapi, baba waniridhia. Baba sina kitu, una kitu ndani ya nafsi yako dhidi yangu mimi ndo tuachana baba hivi. Huko ndio kuagana. Lakini leo babangu eti kafa, msimzike mpaka mimi nije babangu. Atakayemzika babangu visaidie nini? Yuko wapi babako? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha kufa. Wewe ndaagana na gogo, maiti ana akili, maiti aona, maiti aweza kukujibu wewe? Tayari network ishakatika pale. Atakuona, atafanya kila kitu, lakini hawezi kukujibu, wala wewe hutamsikia. Lau kama Mungu angeumba mtu kumsikia maiti, sote tungekufa misikitini, tungelala misikitini kutwa nzima tokea alfajiri mpaka sasa hivi. Chai yangu ingeletwa msikitini, ugali ungeletwa msikitini, na kila kitu. Lakini Mungu ameziba hapa.
Lakini usione hivyo, malaika, wadudu, mawe yanasikia. Angalia mambo ya Mungu sasa. Malaika, viumbe vingine vyote vyasikia maiti anayosema, na yule maiti anatusikia sisi, sisi hatumsikii. Na kafanya kusudi Mungu ili nyinyi mzidi kuendelea kuwa na tamaa, muendelee kutakabar na kuasi pasi na kujijua. Lakini watakiwa pale unapomzika mwenzako uwe makini, uwe mwangalifu, uwe mtulivu, uwe mwenye kufikiria, he, leo ni huu, kesho ni mimi. Lakini masela hayajali bwana, yamfukia mwenzao pale pale, yaimba tena, pengine huku napiga minje, huku nafukia. Ndio maana wanazuoni japokuwa ni suna, ni bid'a, lakini hasan ni nzuri, ndio wakaamua kuleta zile tahalilati, kumswalia Mtume. Havipo katika sheria, havipo, lakini ni bora mazungumzo yale kuliko ingekuwa kuna mazungumzo asiokuwa yale pale kaburini, kwa kuogopa hali ya pale kaburini. Haya, lakini watu wamesoma sana, hayatakiwi yote hayo. Sasa ni nani watekezika kaka kimya? Ni nani? Ndiyo sawa, ndiyo sheria. Watu mazishini pale tunazika, tukae kimya sote kimya. Nani anayeweza hivyo? Sasa ni bora useme la ilaha illallah, kuna thawabu. Allahumma salli ala, kuna thawabu. Haya, tuendeleeni. Kwa hiyo jamani, radhi za wazee, jamani, radhi za wazee zitafutwe kwa nguvu zote. Wayambaghi lilwalidi, pia yatakikana hapa tumrudie mzazi naye. Jambo hili nalo pia limeachwa na wengi. Mashehe wote wanashika biru lwalidaini, lakini kipande hiki hapa hakisemwi hiki, hakizungumzwi hiki, umeelewa? Ni mtoto tu alioshikwa amtendee wema mzazi, lakini mzazi hajashikwa kumtendea wema mtoto. Lakini kunatakiwa mzazi naye pia amtendee wema mtoto. Hii nao ni suna tumeiacha. Kuna hadithi zake, maelekezo yake, ndio hiki kinachokuja. Wayambaghi lilwalidi, inatekana kwa mzazi an yuina waladahu ala birrihi, amsaidie mwanawe juu ya kutenda kwake wema yule mtoto. Amsaidie vipi? Biadami liiktisai alaihi, kwa kukosekana yule mzazi kumfikia mwisho, kumfikisha mwisho mwanawe, fi talabil huquq, katika kuzitafuta haki. Sio we mzazi jambo dogo tu, si radhi nawe, mimi na wewe ndio basi fi dunia wala akhira. Sio haraka haraka hivyo, ndio istikiswai, kumfikisha mwisho. Ibilisi asubiri ampoteze au kashampoteza. Mbona na wewe baba wamsaidia Ibilisi? Sio unyanywe mikono, ya Rabbi mwanangu muongoze mwanangu, mrudishe mwanangu katika toa yangu. Wala siyama fi hadha zamani, hasa hasa katika zama hizi, alladhi azza fihi wujudul birri, ambao kumeshindikana kabisa kupatikana wema zama hizi. Wakathura fihi wujudu shari, na kumekithiri kupatikana shari zama hizi, ndio zama mbaya. Wazazi turudini ya sisi katika sheria, tumwangalieni Mungu na mtume mara kwa mara, tuwaombee Mungu watoto. Mwanangu hajanipigia simu leo mwezi wa pili, ya Rabbi Mungu muongoze mtoto, mkumbushe ya Rabbi, ya Rabbi Qur'ani inayosoma wanangu waongoze, wanangu waelekeze. Kila saa wazazi tuwe na dua hizo, sio mkewe kampelekea dera mimi kuletea, inshallah Rabba hawe hakunyonya ziwa hili huyo inshallah. Mama usifanye hivyo. Baba nawe inshallah, labda mimi si babake mimi, labda mama yake sikumuoa. Ya nini haya mzazi? Hivi si vitu vizuri navyo. Hii message nataka wafikishiwe wazazi. Wayambaghi liwalidi, yatakikana kwa mzazi an yuina waladahu ala birrihi, amsaidie mwanawe juu ya kutenda wema, kule mwanawe aweze kumtendea wema babake. Biadami liktisai alaihi, kwa kukosekana yule baba kumfikisha mwisho yule mwanawe, ala talabil huquq, juu ya kutaka haki. Hizo haki hizo mwanao ili azitafute azitende kukutendea wema, sharti umuombee Mungu, sio kumwapiza. Wala siyama fi hadha zaman, na hasa hasa katika zama hizi, alladhi aza fihi wujudul birri, ambako kumeshindikana kabisa kupatikana wema. Jamani, hakuna wema zama hizi, dunia imekwisha. Wakathura fihi wujudu shari, na kumekithiri zama hizi kupatikana shari tu. Leo leo tu ulitendalo litageuka kuwa shari. Hakuna utakalolifanya jema likageuka kuwa jema hata siku moja zama hizi. Ni hatari, kunatisha. Waswara alwalidu, na amekuwa mzazi, umeelewa vizuri, yuadu, anahesabiwa ni abaru auladihi, ni mwenye kuwatenda mno wazazi wake, watoto wake. Sawa, man, yule ambaye lam yusii ilaihi, Hakufanya vibaya minuhum au lam yusi, hakuona vibaya huo mzazi, minuhum, kutoka kwa watoto wake. Huyo ndio abaru. Mzazi mwema mno ni ule ambaye haoni vibaya, haeki ubaya kunaotokana na wanawe, ni kuwasamehe na kuombea Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wazazi wao. Waislamu sote tubadilike duniani, wanaonisikia wanaoniona, tuwe wazazi wao kuanzia leo, wazazi wa kuombea Mungu watoto wetu waongoke, watajirike, waendelee, tusiwe ni wazazi wa kuwaapiza. Kweli watoto wetu wameharibika, wapenda wake zao kuliko sisi wazazi, lakini sawa, tukaeni tuombee Mungu na kuwakumbusha, kuwakanya. Mijitoto imekuwa minunda, haielewi, ni huo bebi tu, ni huo mkewe tu mtu. La ilaha illallah. Wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu walidan, amrehemu Mwenyezi Mungu mzazi ambaye aana waladahu ala birrihi, amemsaidia mwanawe juu ya wema wake. Huyo ndio mzazi mzuri. Mungu anakuombea Mungu mzazi. Uona haya, lakini twayaacha sisi haya, twashika kule. Nyinyi watoto baba zenu, nyinyi watoto baba zenu, na hawa mababa nao pia tuwaambieni, rahimallahu, Mwenyezi Mungu amrehemu walidan, baba ambaye, mama ambaye aana waladahu ala birrihi, amemsaidia mwanawe juu ya wema wake. Huo wema ambao mtoto atautenda akutendea wewe mzazi, lakini umsaidie. Kumsaidia vipi? Ni kumwombea Mungu, ni kumwelekeza, ni kumnasihi, sio kumwapiza. Manaelewa? Lakini inshallah Mwenyezi Mungu ajalie hivyo kwa kila mzazi. Wa alaika bisilati arhami alaqrab fal aqrab, najilazimishe bisilati arham, kuunga udugu, kuwaunga ndugu, al aqrab fal aqrab, wakaribu kesho wakaribu tena. Kila ndugu wa karibu muunge, mtembelee, msaidie. Wa bil ihsani ila aljirani, na kumtendea wema jirani yako. Al adina baban, aliyemkaribu zaidi kwa mlango, fal adina, kesha wakaribu. Wakala Allahu Taala, simeleweka hiyo. Na amesema Mwenyezi Mungu alakuwa ametukuka, waabudullah, mwabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushiriku bihi shay'an, wala msirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote, msimshirikishe Mungu na kitu chochote. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili watendeeni wema. Wabidhil qurba, na ndugu wenye ukaribu wa udugu, waliatama, na mayatima, walmasaki, na maskini. Walijari dhil qurba, na jirani mwenye udugu. Walijari lijabi, na jirani wa ubavuni ambaye hana udugu. Wote Mungu ameamrisha tuwatendee wema. Siku hizi hakuna mtu anajigobe jizima la udhu yakaletewa, alila peke yake, analo paka mwana mafua, ni guju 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 guju. Majirani zako kilo moja moja tu wana tabu kuwapelekea. Kwani umemnunua wewe? Si umepewa? Kama ulivyopewa na wewe toa. Haya bwana. Wakad amara Allah bil ihsani ila alkaraba mawadhi adidati min kitabihi alaziz, na ameamrisha Mwenyezi Mungu bil ihsani, kutenda wema, ila alkaraba, kuwatendea ndugu, mawadhi adida, sehemu zinazohesabika chungu zima, min kitabihi alazizi, kutoka kwenye Qur'ani yake tukufu. Wakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqatu ala alkaraba sadaqatun wasila, sadaka unaitoa juu ya udugu kumpa ndugu yako ni sadakatun wasilatun, ni sadaka na ni kumuunga. Nani atakayepewa asifurahi? Nani atakayepewa asijipendekeze? Wewe utaka upendwe tu, wataka uheshimiwe tu, wala hutoi. Hata huyo mkeo kama humpembejei na kumpampa hakupendi shehe. Usione kuna watu wapendwa na wake zao ni bure bure, si bure. Apendwe mtu ila pochi sasa hivi waambiwa. Shauri hiyo. Wewe kaa tu ubakhili tu kila saa, kisha ambao utaka upendwe. Hakuna kupeana, ndo kutahadu tahabu wataswafahu, ndo Mtume anavyoamrisha. Shati kwa kuna kupeana peana, kuna kutendeana tendeana wema, kuna vijihisani hisani. Mtoto watu yuko hapo nyumbani kwa atoki kila saa kukupikia, kukufulia, kufanyaje? Kisha wewe una hela umeziweka ndani tu, ambao wajenga nini? Kujenga kuna faida gani? Alafu kishajenga, muangalie mkeo vizuri bwana. Acheni roho mbaya zenu hizo. Wakala salatu wa alayhi salam, na amesema mtu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasir rahimahu, ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aunge udugu wake. Ndugu zako bwana, ili wakupende wasaidie. Hakuna atakayekupenda bure ndugu yangu. Nyumba yako haitotembelewa, lakini anayekuja umfumbaiza, mashallah, patajaa hapa. Kila siku kwamba Mungu anipe hela ili niwasaidie ndugu zangu, wala sijali wasiponisaidia, wasinipenda, lakini mimi nikapata sasa nitawatafuta na wapelekee. Wallahi nawapa kwa Mwenyezi Mungu na aniongoze hivyo mpaka kufa kwangu.
Wa fi hadithin akhar, man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, ambaye amwamini Mungu na siku ya mwisho awatukuze jirani zake, wasaidie jirani zako. Hacha roho mbaya shekhe. Waka alayhi salam, amesema Mtume, mazala Jibril yusini biljari, asema Mtume hakuacha Jibril ananusia kwa jirani, hata ghashitu, mpaka nkaogopa, an yuwarithahu, pengine atamrithisha. Asija akasema umrithishe pia jirani ukifa. Mtume aogopa jinsi Jibril anavyomsisitiza, Muhammad, jirani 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 jirani. Na Jibril ni mwalimu tu, ilmu atoka kwa mwenye Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tatim silatul arham, wala hakutatimia kuunga udugu, wal ihsani ila aljirani, na kumtendea wema jirani, illa bikafil adha anhum, ila kujizuilia na kuwaudhi, wahtimali aladha minhum, na kuvumilia maudhi yanayotoka nao jirani. Wewe waweza kawa wajizuilia kweli, umeelewa? Na wewe pia usimuudhi, na kama humuudhi jizuilie na yeye akikuudhi. Huo ndio Uislamu. Ile chaa cha ng'ombe ile sio Uislamu jamani. Jirani yako akatukana asubuhi, wewe jioni watukana, hiyo sio Uislamu. Wabadhilul maarufi, na kutenda na kutoa wema, hasbal istita'ata lahum, kiasi cha uweza. Wabadhilil maaruf, na kutoa wema, hasbal istita'ati lahum, kiasi cha uweza wako, wafanyie wema. Waka alayhi salamu, laisa alwasilu bilmukafi, hakuwa muungaji ni yule anayelipa. Cha ng'ombe huu si muungaji. Innamal wasil, akasema inevo muungaji, alladhi ni yule ambaye idha quti'at rahimuhu wasalaha, ukikatwa udugu wake auunga. Ndugu yako akupigii simu, wewe mpigie. Hapokei simu zako, endelea kumpigia tu, mtumie message, msalimie. Wanaelewa? Lakini huo ndio udugu, ndio Uislamu. Laisal wasilu, Mtume asema, wakala alayhi salam, amesema Mtume, laisal wasilu, hakuwa muungaji udugu, muungaji mapenzi Uislamu, bilmukafi, ni yule mwenye kulipa, atendalo leo ndio hilo hilo. Innamal wasilu, muungaji, allati ni yule ambaye idha kutuat rahimuhu, pindi ukikatwa udugu wake, waswalaha, anauunga. Wakala alayhi salam, watinu anfusakum, zitulizeni zimakinisheni nafsi zenu, ala antusinu, juu ya kutenda wema, idha ahsana nasu, wakiwatendea wema watu. Wala tasiu, msifanye vibaya, idha sau, watu wakifanya vibaya. Ndio hicho cha ng'ombe. Wabillahi tawfiq, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwafikisha vilivyo ndivyo. Asema watinu anfusakum, zitulizeni zimakinisheni nafsi zenu, ala antusinu, jua kwa nyinyi mtende wema, idha ahsana nasu, pindi wakifanya watu wema kuwafanyieni nyinyi, na nyinyi lipeni wema. Wala tasiu, msifanye uovu, idha asau, watu wakifanya uovu. Wabillahi tawfik. Wanaelewa? Lakini sio mwenzio katukana na wewe watukana zaidi, kapiga na wewe wapiga zaidi, kakunyima na wewe wamnyima zaidi. Hiyo haina maana, si Uislamu. Wewe rudi nyuma, fanya vizuri. Idfa nini sayiata bil hasanat, umeelewa? Ondoa lile ovu kwa jema, ndio tamuhuha. Sawa? Inshallah, naona panatosha. Inshallah Mungu atuafikishe kesho, tutaendelea huko.